Wana Simba, wana Simba, wana Simba. Ndugu zanguni, kwanza asanteni sana kwa kuja kutupokea kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Hatukutegemea kama mngekuwa na moyo huo wa kuacha shughuli zenu na kuja kutupokea. Kusema ukweli, imetutia moyo sana, na kubwa kabisa imewatia moyo wachezaji wetu. Wao ndio wameumia zaidi kwa sababu kazi waliopanga kuifanya haijakamilika, na binadamu asipotimiza kazi yake lazima asikie uchungu mkubwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo walikuwa na majonzi tangu juzi, na wengine wamelia na wengine wamekosa raha mpaka hii leo, kwa sababu malengo yao wao binafsi kama wachezaji hayajatimia. Walitaka sana kwenda nusu fainali, walitaka kuandika historia mpya ya maisha yao na historia mpya ndani ya klabu yao, lakini mpira wa miguu umeamua tuishie robo fainali. Kuja kwenu hapa hii leo kuna maana kubwa sana kwao, kumewafariji pakubwa, na wamejiona ya kwamba si wakosaji, bali walifanya kila lililo ndani ya uwezo wao, lakini matokeo yameamua vinginevyo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja. Kwa niaba yao imewapa nguvu ya kuona ya kwamba ninyi si tu mashabiki matokeo, hata mambo yakienda vibaya mko tayari kusimama nao, mko tayari kuwaunga mkono, na mko tayari kwa hali zozote, ili mradi ni jambo la Simba. Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo na mjipongeze, na asante hizi ni kwa niaba ya wachezaji wote. Nyote mmeona mchezo wetu wa juzi Ijumaa, tulifanya kila kitu, wachezaji walifanya kila kitu, wamepambana kwa nguvu kubwa kweli kweli, walikimbia, walicheza, walijituma kuhakikisha kwamba wanaipatia Simba ushindi. Historia tunaoifahamu ya Wydad juzi haikuonekana uwanjani kwao. Ilifika muda wakaugeuza uwanja kama msikiti, wakatulia na kufanya maombi. Kelele zao ambazo huwa wana kelele na tunaaminishwa kwamba ni mashabiki wehu, lakini juzi tuliona kwamba kumbe wanastaarabu na wana uwezo tu wa kutulia vizuri kama pumzi ya moto ikiwa inaingia. Sisi kama Simba tumefanikiwa pakubwa sana. Maendeleo ya timu yetu yanaonekana. Wapo watu wanaobeza ya kwamba Simba haitakiwi kujivunia kucheza robo finali. Hao watu ni wapuuzi tu. Tanzania hii mwenye haki na mwenye uchungu wa kuzungumzia robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika ni Simba pekee. Sisi ndio tunajua ugumu wake, sisi ndio tunajua uchungu wake, na sisi ndio tunajua umuhimu wake. Robo finali, ndugu zangu, ni hatua kubwa, ni hatua ngumu kweli kweli. Ni timu 8 tu Afrika ndio zinashiriki hatua hiyo, nje ya timu zaidi ya 250. Leo hii kila mtu anaisifia Mamelodi, wanacheza vizuri, wanacheza vizuri, lakini Mamelodi hawa wamecheza robo finali 4 mfululizo, zote walikuwa wanatolewa. Mwaka huu ndio wametoboa kwenda hatua ya nusu finali. Simba tuna robo finali 3 pekee, alafu kuna mjinga mmoja anasema hawastahili sifa kwa sababu wameshacheza sana robo finali. Sisi tuliofeli, sisi tuliocheza robo finali 3 na aliyecheza robo finali 4, huu ni robo finali yake ya 5, ndo amefaulu kwenda nusu finali, nane amecheza nyingi.
Kwa hiyo nawaeleza hili ndugu zangu wana Simba, ili msiingie kwenye mkumbo ya watu wasiotakia mema, ya watu wanaotueleza masuala ya uongo kwamba hapa tulikofika hatustahili kujivunia. Tangu mwaka 2018 ni timu tano tu barani Afrika ndio zimekuwa na uwezo wa kuingia robo finali back to back. Nyingine zinaingia na kutoka na zinapotea kabisa. Katika hizo timu tano, Simba ni mojawapo. Tunaweza kujilaumu ya kwamba timu yetu haisongi mbele, tuna haki hiyo ya kujilaumu, lakini tuna sababu kubwa ya kujivunia kuwa na consistency, kuwa na uhakika wa kile ambacho tunakifanya. Tafsiri yake ni kwamba Simba hairudi nyuma. Hatuendi mbele kwa kasi, lakini haturudi nyuma. Na hakuna kazi kubwa katika maisha kama kubakia na status yako ile ile. Kwa miaka 5 Simba tume maintain status yetu. Sio kazi ndogo hata kidogo, wana Simba, tunastahili kujipongeza. Lakini yoyote yale, hatupaswi kuvimba kichwa. Ni lazima tufanye juhudi za kutoka hapa tulipo. Na huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuelezana kama wana Simba, kama familia ya Simba, kama nguvu moja ya Simba. Tunapaswa kufanya kila linalowezekana kutoka hapa ambako tumekuwa tukiishia kwa mwaka wa 5 sasa. Tufanye usajili uliokuwa bora, tutafute wachezaji watakaoweza kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa, pasina shaka hata yoyote, wana uwezo wa kutufikisha robo finali. Hata ligi ya mabingwa ikianza hii leo hapa, tuna uhakika wa kucheza robo finali. Nini kinatakiwa ni kupata nyota wengine wapya wakuja kusaidiana na hawa wana robo finali kutupeleka nusu finali. Viongozi wetu wameliona hilo, viongozi wetu wamelijua hilo, na kwenye dirisha hili la usajili hicho tunakwenda kufanya. Msimu huu tulifanya usajili tukiamini ya kwamba utakuja kutusaidia kutupeleka huko ambako tunakusudia, lakini nyote mnafahamu usajili ni kamari. Unaweza kumtoa mtu kwao alikuwa mzuri, akija hapa mambo yanamkataa. Usajili mkubwa ambao tumeufanya msimu huu, asilimia kubwa haujaenda sawa na vile ambavyo Simba tulihitaji, na ndio maana tumeishia pale pale kwenye robo finali. Kwa hiyo viongozi wetu wameliona hilo, na wao wanaumizwa na kuishia kwenye hatua hii, na wao wanaumizwa na mgando huu ambao tuko nao, na sasa wanapambana kuona ya kwamba tunatafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi waweze kutupeleka katika hatua ambayo wanasimba tunaihitaji. La mwisho, ndugu zangu wanasimba, ndugu zangu wana hamasa, ni washukuru sana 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 sana, kwanza kwa kuja hapa uwanja wa ndege. Hapa uwanja wa ndege huwa wanapokelewa mashujaa tu, lakini kubwa ni washukuru, tangu tumeanza mchakato wetu wa ligi ya mabingwa Afrika, safari ilikuwa ndefu kweli kweli. Mechi ya kwanza tumepangwa na Wamalawi Nyasa Big Bullets, wakasema kwa Nyasa Big Bullets mnyama mwendo ameumaliza, tukampiga nje ndani, Simba kaenda hatua ya kwanza. Kwa Premio di Agosto wakasema shughuli yake imeishia hapa, atakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Tukampiga Di Agosto nje ndani, mnyama akaenda hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi wa kwanza akawekwa Raja, wa pili Horoya, Simba na Vipers tukawekwa kugombea nafasi ya 3 na 4. Lakini hadi makundi yanamalizika, Simba tuko hapo nafasi ya pili na tukaenda hatua ya robo finali. Baada ya kupangwa na Wydad, wakasema shughuli yake imeishia hapa mnyama, na anaondoka kwenye michuano kwa aibu. Mechi ya kwanza 1-0, wakasema ushindi mdogo, ushindi mwembamba.
Kawaida ya Wydad, ukimgusa kwako anakugusa kwake.
Nakupiga sita.
Tumeenda nyumbani kwake, Wydad ndo anajua tulichomfanya. Lakini katika nyakati zote hizo, wanahamasa, wana Simba tumekuwa pamoja hadi hii leo tunakuja kuipokea timu yetu kishujaa. Asanteni sana.
Nguvu moja.
Safari ilikuwa ndefu, lakini kwa mshikamano, kwa nguvu moja tumefanikiwa kufikia malengo yetu kwenye upande wa hamasa. Bado tuna kazi kubwa ya kutengeneza kundi kubwa la wanahamasa ili tuweze kufikia kiwango ambacho wenzetu wanacho. Nyote mmeona namna ambavyo wenzetu wana nguvu kubwa ya ushangiliaji, hivyo nasi tunapaswa kufikia huko. Na kwa Simba hili linawezekana sana. Tukiamua hakuna ambaye anaweza kwenye eneo hilo la ushangiliaji. Kwa hiyo nini tena? Kuna kamchawi hapa eh? Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu, hili limekwisha. Sasa tuna kibarua cha ndani hapa. Tuwekeze nguvu, tuone ni kwa namna gani tunafanikiwa malengo yetu ya hapa ndani. Malengo yetu ya hapa ndani ni kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports, na Ijumaa na tarehe 6 Mtwara tunakwenda kuanza na Azam FC. Msimu huu Azam katusumbua kidogo, lakini hii ni mechi ya nusu finali. Ule moto ambao tulimwashia Wydad, tukimwashia Azam hapa hana pa kutokea. Tukitoka hapo twende Tanga kwenye fainali, huko tunakwenda kumaliza kazi kabisa. Kwa hiyo hivi sasa wana Simba tuelekeze nguvu yetu huko na insha Allah tutafanikiwa. La mwisho ni washukuru tena tena wale wote ambao tulifunga safari kwenda mpaka Malawi. Safari ni ndefu kweli kweli, takriban siku 2 barabarani, lakini kwa mapenzi na timu yenu mkafika. Niwashukuru tena na niwapongeze tena wale wote ambao walifunga safari mpaka Uganda. Kwa mapenzi na timu yenu mkafika mpaka Uganda. Tunakwenda Uganda, tulikuwa hatuna pointi hata moja, tushafungwa mechi 2 za mwanzo. Kwa mtu wa kawaida kawaida angeweza kukata tamaa, lakini ninyi mlikuwa na imani na timu yenu, mkafunga safari kwa nauli kubwa, na hatimaye tukachukua alama 3 tukaipeleka Simba hatua inayofuata. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima ajitambue kama yeye ni shujaa na amechangia pakubwa mafanikio haya ya Simba Sports Club. Tujiandae, tuna Super League mwezi wa 8, tunahitaji kufanya balaa kubwa katika mashindano hayo. Mashindano ni mapya na yana fedha nyingi. Ni lazima kama Simba twende tukafanye vizuri katika mashindano hayo. Afrika hii hakuna timu yoyote ya kutusumbua Simba Sports. Tumeshamfunga Al Ahly, tumeshamfunga Wydad, tumeshamfunga Berkane, tumeshafunga Orlando Kaizer. Hakuna mwingine yoyote ambaye amesalia Afrika hii. Bado tuna deni na Raja Casablanca. Akijipindua wakati mwingine atatueleza Simba ni nani. Kwa hiyo kwenye Super League lazima tukafanye vizuri huko, na tutafanya vizuri kwa ushirikiano wa wanasimba wote. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana. Hii ni Simba yetu. Simba ni mtoto wetu ambaye sisi ndio walezi wake, tunapaswa kumlea. Akosee, apatie, sisi ndio walezi wa Simba, tuanguke naye, tusimame naye mpaka tufike safari yetu. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.